Wakristo wote wa kanisa ya Christian Reformed Church of East Africa, mniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana afume. Nataka niwaambie, siku moja Yesu akaambia wanafunzi wake, akasema, basi kila mtu asikiaye maneno yangu na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hakuna kipawa cha kusikia peke yake. Yesu akasema, kila mtu asikiaye na kuyatenda, mtu huyo atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mwamba ni Yesu Kristo. Ukisikia na kuyatenda, utakuwa kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Shida itakuja, ugonjwa itakuja, hata kifo itakuja, lakini hautatingizwa kwa sababu Yesu ndio yule jana, leo na hata milele. Bwana asifiwe. Ni vizuri katika dunia hii, ni vizuri kusikia na kutenda. Bwana asifiwe. Na tukisikia na kulitenda, tutafanyika kama watu waliyejenga nyumba yetu juu ya mwamba.
Amen.
Haleluya. Leo nataka kuuliza dunia hii, kila mtu, haijalishi cheo, haijalishi umri, kila mmoja wetu anapitia uchungu. Kila mmoja wetu anasumbuliwa na dhambi. Kila mmoja wetu penye yuko anapitia changamoto. Je, tutashindaje changamoto? Wengine wanafikiri tutashinda changamoto kwa kwenda Kamkuywa kwa mganga. Nataka niwaambie, wakati mtu anaenda kwa mganga, shida ndio anajiongezea. La pesa inapunguka, lakini shida unaongeza. Na wewe unabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele ni vivyo. Amen. Kwa sababu shida